Allah anasema katika Suratu Luqman aya 18, wala tusaghir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mwenyezi Mungu anatukataza ndugu zangu, tusaghir khaddaka linnas, na wala usiwageuzie watu uso wako kwa kiburi. Kuna watu nawaongelesha, lakini vile anavyokuangalia hata lile jambo utakalo kumwambia wewe unasinyaa, humwambii. Vile kumsimamisha tu kwanza, unanisimamisha unataka nini? Yaani ile sura amekutolea wewe mwenyewe utamwambia basi bosi, wewe nenda nenda nenda. Ndio leo watu wako katika dunia ya leo, unafanya kazi wa kampuni, matatizo yamekupata, fulani umefiliwa, una mgonjwa, unaenda kwa bosi, ile kumweleza yule bosi ile sura na uso na kukunjia. Mwenyezi Mungu anasema wala tusaghir khaddaka linnas, usiwageuzie watu uso wako kwa sababu ya kibri. Mtu amekufuata muonyeshe uso wa bashasha. Ukiona mtu amekufuata ujue yeye ako na imani kama wewe utamsaidia, usimwache. Huna la kumpa, mwambie maneno mazuri. Wakulu linnasi husna, ambieni watu maneno mazuri. Huna cha kumpa, mtu amekufuata. Bwana, mimi niko na matatizo, mwanangu hivi, babangu hivi, wewe msaidie. Huwezi, mpatie maneno mazuri, mwambie pole baba, mimi sina leo, lakini nakuombea Mwenyezi Mungu atakupatia. Lakini mtu amekufuata unaanza kumkebee. Haya, hapa sio shirika la usaidizi, hapa sio hivi na hivi. Wewe umetafuta mahali, enda kaambia watu wengine. Yaani unamfukuza yule mtu, unamgeuzia uso kwa sababu ya kiburi. Wala tamshi fil ardi maraha, na wala usitembee katika ardhi kwa maringo. Mungu anajua mwenendo wako, lakini leo tunabadilisha zile style, walking style zetu. Na nikasema mara nyingi vijana ambao wako hapa, vijana, Mungu amekuumba unatembea vizuri kuanzia ni kadogo mpaka umekuwa mkubwa, mwendo wako ni ule ule, lakini unakuja kuubadilisha kwa sababu huna pesa. Ukiangalia wallet yako hiyo ni kitambulisho cha Kenya peke yake, lakini kibri ni yale mavazi ambayo uko nayo. Unapiga suruali chini ya makalio. Ukipiga suruali chini ya makalio, wewe huwezi kutembea tena mwendo wako, utapenda mwendo kama unaenda kujisaidia. Vijana leo wanavaa suruali chini ya makalio, akitembea anatembea akiwa anaenda hivi sasa, kwa sababu ushabadilisha mwendo. Wala tamshi fil ardi mara, wewe unaona raha. Nilisema mara nyingi unapiga macheni, zile cheni sio mzito kabisa, lakini maadamu unataka kuonekana ni mtoto ana bendi, sasa unakuwa ni kama yule mtu.